Watumishi wa TAMISEMI tunawafahamu wakiwemo walimu. Bwana, hawa watumishi wa TAMISEMI wanatakiwa wafike ofisini saa 1:30. Yaani watumishi wote walioko chini ya idara ya TAMISEMI, idara ya TAMISEMI wanatakiwa wafike ofisini saa 1:30. Hapa nazungumzia walimu, aidha ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa shule ya msingi, 1:30 wote mwepo shuleni. Mwalimu wako wa somo gani anafika saa ngapi shuleni? Niambie kwenye comment hapo. Hata kama umeshamaliza shule sio mbaya. Wewe niambie tu, kuna mwalimu waga anakuja saa 6 kisa somo lake liko saa 7. Sasa daftari la kusaini pale shuleni ni saa 1:30, saa 1:30. Walimu wote wanatakiwa muwe msaini. Hii sijaitoa kichwani, nisikilize kwa uzuri kabisa. Ni kwamba naibu waziri naibu waziri ya wizara ya naibu waziri na mkuu ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI, namzungumzia Reuben Kwagilwa, amewataka watumishi wote waliopo nchini, sio tu watumishi wote waliopo nchini na chini ya TAMISEMI nchi nzima, kuzingatia muda wa kuripoti na kudumu kazini kulingana na kanuni za kudumu za utumishi wa umma. Kuna kanuni pale zinaongoza watumishi. Sasa moja kati ya kanuni hizo ni kufika kazini saa 1:30 asubuhi. No matter what. No matter what, inabidi ufike kazini saa 1:30 asubuhi. Kama kutakuwa na emergency, wana utaratibu wao, wanajua namna ambavyo wanafanya kazi. Sasa amesema watumishi wanapaswa kufika kazini saa 1:30 asubuhi na kuanza kazi mara moja na kudumu hadi saa 9:30 alasiri. Hapa ndo kuna changamoto. Mtu anafika saa 4, saa 6 kaondoka. Bwana, anatakiwa aondoke saa 9:30, yani saa 9:30 alasiri. Sasa ili kuhakikisha wananchi wanahudumiwa ipasavyo na kwa ufanisi. Sawa, akiwa katika ziara yake katika shule ya msingi Kisasa jijini Dodoma. Ilikuwa ni hapa hapa Dodoma jana tu, sio mbali, hapa hapa Dodoma pale Kisasa, tarehe 24, naibu waziri Reuben amesema alipowasili shuleni hapo na kusaini kitabu cha mahudhurio, alisaini saa 1:30 asubuhi. Yeye akiwa kiongozi alikuta akiwa watumishi wa 16 kusaini licha ya shule kuwa na takriban walimu 55. Yaani yeye kufika pale kusaini lile daftari sio saa 1:30, alikuta watumishi 16 pekee ndio wamesaini, wakati shule ina walimu 55. Siongei sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu tujuze ilikuwaje na maagizo hayo vipi? Ni mapya kwani? Kwa sababu kuna watu wanajua na maagizo mapya. Bwana, unapoajiriwa tu unaambiwa kabisa ufike kazini muda gani. Mheshimiwa Naibu Waziri hapa namzungumzia Reuben Kwagilwa, yuko hapa, tujuze kwa undani zaidi.
Fika hapa saa 1:30 asubuhi. Mimi nimesaini kitabu cha watumishi saa 1:30. Lengo langu la kufika mahala hapa ili tuweze kutoa maelekezo nchi nzima, watumishi wote ambao wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI wazingatie kanuni za kudumu za watumishi wa umma za mwaka 2009 ambazo zinatutaka watumishi wote kuripoti eneo la kazi saa 1:30 na kuanza kazi mara moja na kudumu kazini mpaka saa 9:30. Wakati nimefika hapa nimesaini kitabu, nikawa mtu wa 16 kusaini kwenye shule ambayo ina walimu karibia 55. Ninatoa maelekezo nchi nzima kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI Profesa Shemdoe, watumishi waliopo chini ya wizara yetu, Wizara ya TAMISEMI, wakazingatie kufika kazini saa 1:30 kufanya shughuli zao mpaka saa 9:30 alasiri. Lengo, tunataka Watanzania wahudumiwe, tunataka Watanzania wasikilizwe. Hatuwezi kufikia lengo hilo la kuwapelekea tabasamu Watanzania kama hatukuwahi maeneo yetu ya kazi na kama hatukudumu kufanya kazi kwa muda wote uliopanga. Maelekezo haya yakawafikie watumishi wote. Naomba sana wakuu wetu wa mikoa na wakuu wetu wa wilaya wakayasimamie haya. Lakini pia kipindi hiki tupo kwenye kuwapokea na kuwasajili watoto wetu kwa ngazi za shule za awali, ngazi ya shule za msingi. Nitumie nafasi hii niwaombe sana, niwasihi sana, niwashawishi sana na niwahamasishe wazazi wote Tanzania nzima wapeleke watoto wakasajiliwe kwa ajili ya shule za awali na kwa ajili ya shule za msingi ili tuweze kuwapokea Mnamo mwezi Januari. Sisi ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI chini ya Mheshimiwa Waziri Profesa Shemdoe tumejipanga vyema kuwapokea. Tumeweka miundombinu vizuri na kila kitu kiko sawa, tunasubiri kuwapokea wanafunzi hao. Nendeni mkawasajili ili watoto wetu waje kuendelea kupata elimu.
Barazito, mwalimu wako anafika saa ngapi shuleni? Utajaza mwenyewe. Narejea hapa msikilizaji, na nikwambie tu bado hapo hapo Dodoma kuna mambo tunayo. Usiondoke pembeni ya redio ya kwako.